Mtumishi wa Mungu Musa aliamua kufanya kitu kinyume na mapenzi ya Mungu, kwamba tunajua Mungu anachukia kuachana, lakini kwa mlipofikia achaneni. Kwa hiyo ni kama Yesu alimtetea Musa na akawaambia Musa hana makosa, tatizo lipo hapo. Sasa nini maana ya moyo mgumu na athari za moyo mgumu kwenye ndoa zetu? Moyo mgumu actually, tunapozungumzia moyo mgumu ni hali ambayo inampata mwanadamu ya kuanza kutumainia mazingira, kutumainia watu, vitu na mifumo ya dunia hii kama suluhisho la matatizo yake na kuacha kumtumainia Mungu, yaani kuanza kufikiria kwamba solution ya changamoto yangu inapatikana kwa fulani, changamoto hii nilionayo inapatikana kwenye mazingira fulani, kwa sababu mwanadamu aliumbwa amtegemee Mungu kwa 100%. Yaani mwanadamu alivyoumbwa hakuwa na tofauti kati ya kama ambavyo miti inavyokuwa. Yaani unajua miti, ukikuta mti ukishachipua pale pale ulipo umebaki ardhini na unatakiwa ubaki pale pale ulipo wakati wa jua, wakati wa kiangazi na kila kitu. Lakini sasa mwanadamu kwa sababu ya sababu fulani anapoanza kuona majibu ya maswali yake yanapatikana kwa watu, hapo ndipo tunaanza kusema huyu mtu ana moyo mgumu. Kwa nini? Kwa sababu chemchemu inayorani maisha yake inatokana na mazingira. Kwa hivyo mazingira ndiyo yanaamua hali yake, mazingira ndiyo yataamua mudi yake, mazingira ndiyo yataamua furaha yake, na mazingira ndiyo yataamua amani yake.